Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Leo tunatafakari neno la Mungu kama tunavyolipata kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 19. Nao unasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu mlilopewa na Bwana, na wala sio mali yenu wenyewe? Leo ni swali tunaulizwa, je, tunajua miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo tumepewa na Mungu ili Roho Mtakatifu akae ndani yetu, atufundishe, atuombee na kutuongoza kujua mema na mabaya. Kama ulikuwa hujui, basi leo ujue kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inapaswa mwili wako uutunze, ujitenge na tamaa za mwili ambao ni wizi, ulevi, usuda, uongo, uzinzi, uasherati na mambo yanayofanana na hayo. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, hili linawezekana kabisa, kuzitiisha tamaa za mwili, kuamrisha mwili kwamba huku unakokwenda siko, unatakiwa ukae hivi. Amen. Tunaangalia uvaaji, namna ya kutunza mwili katika mavazi. Leo hii wanawake wanatia aibu katika kanisa, katika taifa, ni aibu tupu. Wanatembea nusu uchi, yaani kiasi kwamba hata shetani anashangaa, wamemzidi mpaka shetani namna ya kujizalilisha. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu kutufundisha mema na mabaya. Leo tumruhusu Roho Mtakatifu. Kila kitu tumeambiwa ni kiasi. Tunajipamba, wanawake tunajipamba kupitiliza. Mapambo yapo sawa, kiasi. Hivi leo unaenda kanisani umeweka kope kope mpaka unashindwa kuona. Unaombaje? Inapofika wakati wa kulia na kuomboleza, unafanyaje hayo macho? Hebu vitu vingine tumruhusu Roho Mtakatifu atufundishe namna ya kuvitumia. Mavazi, nguo za kulala taiti, wanawake sasa hivi ndio wanatembea nazo barabarani peupe. Hivi tunajua maana ya mavazi? Kwa mataifa wanajua akivaa vazi hili, akijipamba namna hii, anaashiria ukahaba, uzinzi, ulevi, tabia mbaya mbaya. Lakini tunajua siri hiyo kwamba ukivaa nguo za aina hii unaashiria nini? Au tunaiga tu? Turudi kwenye neno la Mungu tujifunze kupitia Roho Mtakatifu. Amen. Roho ya ulevi, vijana, wanawake, watoto, watu wazima, sasa hivi roho ya ulevi imekithiri, imeota mizizi. Na kuing'oa inahitaji nguvu ya neno la Mungu. Mathayo 17:21 anasema, lakini kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga. Yaani kuna kuongea unachoka. Lakini leo tumeambiwa kwa kufunga, kusali, tunaweza tukasaidiwa na Roho Mtakatifu kumaliza hii dhambi ya ulevi. Ulevi umebeba maroho ya kuzimu. Ndani ya ulevi kuna uvivu, kuna uwizi, kuna unyang'anyi, kuna uasherati, kuna aina ya kila dhambi. Kwa hiyo chanzo kikubwa cha dhambi nyingi ulevi. Ukiweza kuimili na kuivunja hii roho ya ulevi na kuambia mafanikio, utajiri uko kwenye mikono yako. Amina. Kwa hiyo vijana sasa hivi wameona njia ya kuburudika ni kulewa, pombe za kila aina, vilevi vya kila aina, bangi, cocaine. Pombe ziko za 200, za 500. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, tusaidiane, tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Uchumi tutaupataje? Tutafaidikaje na nchi yetu kama tutakuwa na vijana walevi? Sasa hivi masoba, nyumba za soba zinajengwa nyingi. Tunaandaa maisha gani? Kwamba wakilewa kuna chumba cha kuwapeleka, kuna mahali pa kuwahifadhi? Yale yote tuliyotafuta muda wote yana faida gani kwetu? Mungu akusaidie. Kipindi hiki cha mfungo twende na haya mambo mawili: namna ya kutunza miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu, namna ya kuvaa vizuri na namna ya kukataa na kuvunja roho ya ulevi. Mungu atusaidie, tukutane siku nyingine. Amen.